Sasa nimkaribishe waziri wa maji. Najua mtatamani kusikia mkakati wa maji kwenye eneo hili, na Mheshimiwa Kigwangalla ametuletea vijiji vyote vinavyohitaji kupata maji kwenye jimbo lake. Waziri yupo atueleze. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mbagwa tupunge mkono, tupunge mkono kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mbagwa oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu safi! Mheshimiwa Kigwangalla bomba si bomba! Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ajenda ya wabunge wa mkoa wa Tabora ilikuwa ni kuyatoa maji ya Ziwa Victoria na kuja kuwaunganisha wananchi wa mkoa huu waweze kupata maji ya Ziwa Victoria. Na mmoja wa wabunge hao, kinara ambaye alisimama kidete kuhakikisha serikali inayatoa maji ya Ziwa Victoria na kuyaleta katika mkoa huu wa Tabora ni Mheshimiwa mbunge wenu Kigwangalla. Mpigeni makofi mengi sana. Nataka nikueleze Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ambayo mmetutuma tumeshaitekeleza, na hapa Mbagwa wanatumia maji ya Ziwa Victoria. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge.
Najua huu ni mkutano wako wa mwisho, mimi nauita kama ni majumuisho. Sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora tunaomba mambo mawili tu. Kwanza, tupelekee shukrani za dhati kabisa kwa mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya yote ambayo umeyaona yamekufurahisha, yametufurahisha na yamewafurahisha wananchi, yametokana na yeye. Tuliomba, ametupa, waliomba bunge wetu, ametupa, ametuwezesha, sisi tumesimamia tu. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, ampe afya, ampe busara, aendelee kutuongoza kwa umahiri. Lakini la pili na la mwisho, sisi sote, sisi, wewe na wananchi tumeshuhudia kazi imefanyika. Na kwenye kazi ikifanyika ni lazima tupongezane. Niwapongeze sana viongozi wenzangu wa chama mkoa wa Tabora kwa kusimamia miradi hii ambayo umeondoka imekufurahisha. Lakini niwapongeze viongozi wa serikali, wakuu wa idara na wote walioshiriki kufanikisha kazi hizi. Niwaombe ile sehemu ambayo waziri mkuu ametuambia, Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema tuikamilishe kile kiporo, tukamilishe ili wananchi hao waanze kutumia miradi hiyo, waweze kuona manufaa ya miradi hiyo kama Mheshimiwa Rais alivyotarajia.
Mimi nachotaka kusema, moja, wana Nzega vijijini, nataka niwaambie, endeleeni kutekeleza majukumu yenu mkiwa na uhakika kwamba nchi yenu Tanzania iko salama. Endeleeni kutekeleza majukumu yenu mkijua kwamba uongozi wa taifa hili chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tumepata rais ambaye ana mapenzi na watu wake, na ndio kwa sababu anafanya kazi pamoja na wananchi wabunge wenu ambao mmewateua na mmewachagua na kuwapa dhamana. Na kwa hiyo tuendelee kumwombea rais wetu aendelee kuwa na utulivu katika uongozi wake na utawala wake, aendelee kufikiria mambo mengi zaidi mazuri, na aendelee kuwa na hekima hiyo hiyo ya kupokea maombi na changamoto zenu kupitia mbunge wetu Mheshimiwa Dr. Kigwangalla. Najua halmashauri hii ni mpya, hata makao makuu yake ndio imejengwa siku za karibuni, labda kama imeisha siku miezi mitatu minne iliyopita. Na wakati wote mlipoanza, mlianza kwenye majengo ya shule, si chuo kile cha walimu pale Ndala. Maanake mmeanza katika mazingira magumu, na nimekuwa nampokea Mheshimiwa Dr. Kigwangalla wakati wote akieleza mapungufu 1, 2, 3, 4. Sasa kwa sababu ni halmashauri mpya na jimbo jipya, nilimwambia awe mtulivu, serikali iko na yeye, serikali itamhudumia, serikali itampa kila ombi, lakini tutaenda kwa hatua. Leo hii sina mashaka tunaendelea vizuri kwenye huduma za elimu, ambako tunaendelea kujenga shule za msingi kila kijiji na uwepo wa shule za sekondari kwenye maeneo yote ya kata, na pale ambapo kuna wingi tunaongeza shule, wingi wa wanafunzi tunaongeza shule nyingine. Na Mheshimiwa Kigwangalla, ile orodha uliyotuletea ya maeneo yanayohitaji kuongezewa shule kwa sababu ina wanafunzi wengi, Tumeingiza kwenye mpango kazi, tukuletee pesa, jenga shule kwenye jimbo lako, jimbo liweze kuendelea na wananchi wafurahi. Kwenye elimu tunajenga shule kama hii ya ufundi. Hii ni shule ya ufundi. Neno ufundi siku hizi tunaliita amali. Kwa hiyo ni shule ya amali. Wanafunzi watakaosoma hapa watasoma pia na ufundi wa aina fulani. Maelekezo atakapokuja baada ya kuwa jengo limekamilika. Mheshimiwa Dr. Kigwangalla, nimesikia kwamba bado bilioni 1. Acha tukaifukuze ili upate bilioni 1 yako, majengo yaishe haraka sana. Na nimezunguka kwenye shule hizi za amali, nataka niwaambie, nimetoka Igunga jana, leo nimepita huko na huko. Hii ina viwango vya ajabu vizuri. Shule iko smart, majengo yanapendeza. Huyo mkandarasi na yeye abarikiwe sana, muendelee kumpa majengo yaliyobaki, ajenge hiyo shule ikamilike. Kunaweza kuwa kuna changamoto, mkuu wa wilaya upo, mkurugenzi upo, afisa elimu upo, simamieni mapungufu hapo yapungue. Lakini mkandarasi kama upo popote, unapojenga majengo haya, vibarua watoke hapa hapa. Vibarua kujenga majengo haya yaliyobaki watoke huku huku Mbagwa. Swala la barabara linaimarishwa, na hizi za ndani hizi ziko chini ya TARURA, na hawa tayari wamejipanga vizuri kuhakikisha barabara zote zinapitika na kuunganisha kijiji na kijiji, kijiji kwenda Katani, Katani kwenda kwenye makao makuu ya halmashauri. Kwa hiyo TARURA jipangeni vizuri. Injinia wa TARURA, hakikisha barabara zetu kwenye jimbo hili na kule kwa Mheshimiwa Zedi zinapitika, unafika popote bila shida. Nataka nimalizie hili kwa kuwaambia kwamba serikali yenu imeweka mkakati wa kuwawezesha wananchi kuwa na uwezo wa kuendesha shughuli zao kiuchumi. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia ameruhusu kufungua milango ya nyie kujishughulisha na shughuli zote zile zinazokuletea uchumi. Unaweza kufanya biashara, kaanzisha mradi wako mdogo, wakati mkubwa, ukapata pato likasaidia kuongeza uchumi kwenye maisha yako na familia yako. Lakini unaweza kujikita kwenye kilimo, ukalima, ukapata mazao ya chakula na mazao ya biashara, ukauza, ukapata kilimo. Fuga hiyo, vua. Na yeyote ambaye hajafikia hatua hiyo, wala usihofu. Mitaji ipo, lakini ni ya kukopa, na ukikopa unarejesha. Dada amecheka kweli kweli. Ni hivyo, kukopa lazima urejeshe. Na maeneo ya kukopa haya yametafutwa na milango yake iko wazi, inamkaribisha yeyote. Wewe ukiamua leo utaka kuanza biashara yote, hata kama utaka kuuza vocha, mtaji 500,000 una, nenda utapata mkopo. Na kuna mabenki yamerahisisha kupata mkopo. Wewe kama una simu yako tu, mpaka hicho kiswaswadu kinaweza kupata mkopo, ukapata hela ukaanza biashara zako, lakini lazima urudishe hela kupitia kiswaswadu hicho hicho. Tumeanzisha mifuko mbalimbali na halmashauri yenu hii mpya ambayo leo inakusanya bilioni 3 kwa mwaka, na yenyewe ina 10% zimetengwa kwa ajili ya kina mama, vijana na walemavu. Sasa imetajwa makundi haya matatu: vijana, wakina mama na walemavu. Wengine nendeni kwenye kila benki ilipo, kila benki Mheshimiwa Rais amezungumza nao na kila kitu tayari. Nenda utakuta dirisha la mikopo kwa ajili yako. Kaseme una biashara gani, utaifanyaje, unataka mtaji wa shilingi ngapi, unategemea kuiuza biashara hiyo kwa muda gani, lini utarejesha, ili ukishafanya biashara yako unarejesha. Na msio na mashaka, nenda NMB, nenda CRDB, nenda NBC, nenda Azania. Tuna benki ya kilimo, tuna benki ya serikali inaitwa TCB, Tanzania Commercial Bank. Hizi zote zinakopesha na zina madirisha ya mikopo. Na wakina mama, achana na uoga. Huu sio wakati wa kuogopa tena.
Fikiria utaka kuanza mradi gani wa kufanya biashara. Tena nyie ndio rahisi zaidi. Hata siku ya sikukuu ya umoja ya wakina mama duniani mmeelezwa kwenye yale makongamano kwamba iko fursa ya wewe mwanamama kukopa ukaanzisha mradi wako. Kama unadhani huko ndani huko hauelewelewi, wewe jikite kuanzisha mradi wako. Pesa mtaji ipo,